Anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Kama kuna anayevaa suruali akiamini akabatizwa amefanya nini?
Ameokoka.
Ameokoka.
Oh yes. Amen.
Kama kuna anayevaa kimini akiamini na kubatizwa anafanywa nini?
Anaokoka.
Oh yes. New revelation.
Kama kuna anayevaa wigi akibatizwa na kuokoka anafanya nini?
Anaokoka.
Kama kuna anayejikoboa akiamini na kubatizwa anafanya nini?
Anaokoka. Jesus.
Hallelujah. Yeah.
Kuna shida kubwa ya walokole, wanajihesabia sana haki.
Yes.
Sikiza nikwambie, hii injili sio ya watu wa ndani.
Oh, yes.
Hii ni injili ya kutoa watu nje kuwaleta ndani.
Oh my God.
Injili ya kukusanya nje kuwaleta ndani.
Oh yes.
Tunatakiwa tuwatoe watu kwenye katikati ya mbwa mwitu.
Oh yes.
Tuwalete kanisani wabadilike.
Oh yes.
Waache matendo yao mabaya.
Amen.
Waache mambo yao ya ajabu ajabu.
Oh yes.
Kama walikuwa wanamwimbia shetani wamwimbie Bwana.
Ndio.
Kama walikuwa ni mamisi wa shetani wao mamisi wa Bwana.
Oh yes.
Kama walikuwa mamodo wa shetani wawe mamodo wa Bwana.
Oh my God. Power.
Oh yes.
Kwa hiyo ukimwona mtu ameokoka alafu bado anaendelea, kuna tabia za tembo aliendelea nazo akiwa ndani ya safina.
Yes.
Ila tu upako ulimfanya tembo asiwadhuru wanyama wengine wala simba asitafune wanyama wengine.
Jesus.
Nguvu ya Mungu ilimfanya chatu asimeze sungura.
Mm-hmm.
Nguvu ya Mungu ilimfanya fisi asiwe na tamaa.